Kawa.
Mimi nikiwa na sura yako kuna picha ambayo inanijia katika hii album. Maana Ommy Dimpoz alisema kwamba aliwapa waandishi wamwandikie. Kichwa chake kishakuwa na vitu vingi sana. Umehusika kwa namna yote ile?
Of course nimehusika na kusema ukweli na nimeweza kuona amefanya kitu kikubwa kwa sababu ni muda mrefu tumefanya hizi project, lakini kuna baadhi ambazo nimefanya naye, kuna baadhi ambazo yeye mwenyewe, kwa sababu naweza kusema asilimia kubwa albamu hii ni yeye mwenyewe ndo amehusika katika kuiarrange, kudirect na kila kitu. Kwa hiyo sisi kama waandishi tumejaribu kufanya kitu kizuri na yeye mwenyewe ameweza kuwakilisha vizuri. Kwa hiyo ndio maana mnaona ngoma kali na leo performance yake aliyoifanya kali, kutokana na matatizo ambayo alopitia, hakuna mtu ambaye aliamini kama Ommy atakuja kufanya show kama hii. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja na ni kitu kikubwa, na namuona mbali katika effort zake ambazo anaziweka katika project zake. Yeah.
Okay, sawa, nice, vizuri. Pengine watu wanatamani kujua umehusika katika project ya ngoma ngapi humo ndani na unaweza kumention kidogo.
Kusema ukweli zipo baadhi, si zote, lakini zipo baadhi, na ningependa yeye mwenyewe akiwa tayari kuzungumzia atazungumzia ni nyimbo gani na nyimbo gani ambayo nimeweza kuparticipate, kwa sababu ni nyimbo za muda mrefu. Tulifanya muda mrefu project, kwa hiyo ni si kitu cha muda mfupi, alijipanga, unajua, yeah, naweza kusema hivyo.
Sawa. Kumekuwa kuna lundo hii style kwamba wasanii wengi wapende ku appreciate kwamba wanaandikiwa nyimbo, wasanii wakubwa wakubwa tunaamini hivyo. Lakini tunamwona Alikiba asha ku appreciate na Ommy Dimpoz. Kuna haja ya wasanii wakubwa kukubali kama wanaandikiwa nyimbo kama kweli wanaandikiwa?
Of course ipo haja kwa sababu inarudisha credit kwa mwandishi na pia inakuza soko la uandishi, kwa sababu wasanii wengi wanaamini kwamba kuandikiwa ni kitu kibaya katika ukuaji wa msanii, kwamba bwana, mimi ili niweze kuwa mkubwa sitakiwi niwe nasema kwamba naandikiwa, lakini mimi nachoweza kuambia kwamba kumtaja, kumpa credit mwandishi ni kitu kikubwa, kwa sababu hata wao katika nafasi yao unaweza kuwapa uwezo wa kutanuka kibiashara. Leo kwa mfano kaweza labda kuni mention mimi nimeweza kufanya project yake, japo mimi sasa hivi sifanyi uandishi sana, lakini anaweza kusema kuna deals zingine zinaweza zikaja kupitia project yake. Kwa hiyo asingenipa shout out, maybe pengine nisingeweza kupata hizo deals au pengine nisingekuja kupata. Kwa hiyo kwa mimi naona ni kitu kikubwa na ni vizuri wasanii tukatoa credits, sio tu kwa waandishi, kwa maproducer na kwa composers, kwa pia hata kwenye masuala ya director. Kama director anafanya kazi nzuri na project yako inafika mbali, inabidi utoe credit. Kwa hiyo mimi kutoa credit nafikiri ni kitu kizuri katika industry ya.
Sawa, hapa pia umekuja kumpresent Alikiba.
Hapana, tupo nafikiri kuna Vanilla pia alikuwepo kama nilimuona nafikiri. Yeah, lakini nipo mimi, kuna wasanii pia wengine kama Family ambao tuko wote na Kings Music, akina Yeyo, wote nimeona tuko wote hapa. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Uwepo wa Vanilla pengine hauwatishi wanafamilia wa Kings Music? Amekuja msanii mpya na mapokeo yake ni makubwa.
Hapana. Hapana, kwa sababu mi naamini kila msanii wa Kings Music ana kitu chake. Kwa hiyo uhitaji kufeel kwamba huyu atanizibia au labda huyu atanizidi au atanini. Hapana. Haiko kama hivyo, kwa sababu Vanilla na kitu chake, mimi na kitu changu, K-Tuga na kitu chake, Abdo na kitu chake. Kwa hiyo hatufanani. Umeona? Kwa hiyo mimi hata kama atokee msanii mwingine, ningeomba bro aendelee kusupport wasanii wengine, kwa sababu mziki ni mgumu na nafasi kama hizi zinatokea kwa nadra sana, yani opportunity kama hizi ni chache sana. Kwa hiyo ikitokea tena ikipatikana nafasi ya msanii mwingine pia, kama bro ana uwezo anaweza nafikiri ni vizuri kuendelea kusupport.
Okay, sawa.
Yeah.
Hivi Killy na Cheed baada ya kutoka Kings Music haukuwa na ushikaji nao tena?
Kwa hatuna ukaribu kusema ule ukweli. Yeah.
Ila wakati ule mpo Kings Music mlikuwa mna ushikaji.
Yeah, of course wakati tupo Kings tulikuwa tuna ushikaji, ila kwa sasa hivi hatuna ushikaji.
Okay, nini ambacho Tommy kinakufundisha kwa unavyoona wasanii wanafanya movement kwenye lebo husika? Mfano umekuwa Kings Music kwa muda mrefu sana na watu mashabiki wamekuwa kibul kwamba hampewi ile nguvu kubwa sijui na nini kama watu wa kwenye lebo nyingine, lakini umeonekana kuwa imara na miaka yote upo hapo Kings Music, hatujawahi kusikia tetesi kwamba pengine Tommy anahitaji kuondoka chini ya lebo hiyo. Wasanii kama Killy na Cheed waliondoka wakatafuta maisha sehemu nyingine, lakini huko pia imeshindikana. Lakini pia kuna wasanii ambapo chini ya lebo wanaondoka pia. Wewe kama msanii ambapo chini ya Kings Music una imani gani juu ya lebo yako, unaiona wapi na Kupeleka wapi, lakini pia nakufundisha nini kuona hizi movement za vijana hawa ambao wameondoka kwenye lebo yenu, lakini pia unaweza kumwambia nini msanii ambaye anaenda kusainiwa kwenye lebo juu ya namna ya kumaintain mahusiano yake na mabosi kwenye lebo ili kuweza kufikia ndoto zake?
Binafsi mi naweza kusema kwamba record, kila kitu kina uzuri na mapungufu yake, naweza kusema. Kwa hiyo record label zina uzuri, lakini pia vile vile labda naweza kusema somehow zina mapungufu yake, lakini inategemeana na wewe mwenyewe msanii, nini unataka. Kwa mfano mimi najua nini nataka Kings, na ndio maana niko hapa. Kunaweza kuwa na changamoto, kila sehemu kuna changamoto, lakini the way unavyosolve changamoto zako au unavyopambana nazo. Kwa hiyo mi bado na imani na Kings Music na naamini kuna vitu vingi sana nahitaji kufanya nikiwa ndani ya Kings Music. Lakini kwa upande mwingine siwezi kuzungumzia wasanii wanavyohama na nini, kwa sababu ndo kama pale nilivyosema ni msanii mwenyewe, yeye anaona nini? Anaona kwamba mimi hapa nikikaa naweza kupata mafanikio au siwezi kupata mafanikio kulingana na mwenyewe na juhudi zake na management ilivyo. Kwa hiyo hilo swala linakuja ni kwa msanii mwenyewe au pengine management yenyewe, kwamba wanaona msanii huyu tukienda naye inakuaje au tukiachana naye inakuaje.
Okay.
Kwa hiyo vina matter sehemu mbili, lakini kwa upande wangu mimi naona ni changamoto kama changamoto zingine, na sidhani kama nitaenda sehemu nyingine nitakosa changamoto. Kwa hiyo najaribu kupambana nazo na kufocus ili nifike nakotaka kufika. Yep.
Tommy bana, muongopea sana mashabiki. Najua unajua nini ambacho namaanisha.
Yeah, nakuelewa.
Inakuwaje album inachukua muda mrefu? Una malengo nayo gani? Au haijakamilika umerekodi verse moja moja studio?
Hapana, hapana. Album iko tayari muda mrefu, toka mwaka huu umeanza iko tayari. Lakini kuna issue za makubaliano kwa sababu tunafanya na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza kusema labda na tunashirikiana na watu tofauti tofauti nje ya Kings Music. Kwa hiyo kuna progress za hapa na pale katika kuitoa, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah mwaka huu kabla hujaisha lazima niitoe. Hicho ndo nachoweza kusema.
Okay, sawa.
Yeah.
Tommy, hapo awali ulitajwa kutoka kwenye mahusiano, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Official Lin.
Hiyo swali sio
Siwezi kukuuliza, siendi huko moja kwa moja. Nachotaka kumaanisha ni kwamba pengine kuna kitu ambacho umejifunza kwenye kuingia kwenye mahusiano na watu maarufu kwenye mitandao au wapi, na pengine inaweza kufanya kwamba okay, nao kutokana na image yangu ambayo nimejitengenezea kwenye jamii, Tommy sio mtu wa mambo hayo ya kuingia kwenye battles na watoto wa kike na nini na nini. Imekufundisha kitu kwamba nao hauwezi ukadate na mtu kwenye mitandao sana au msanii au mtu yote maarufu kwenye mitandao ya kijamii?
Of course, of course. Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila kitu ni lazima kwanza ukipitie alafu unajifunza. Kwa hiyo binafsi naweza kusema ni kama changamoto katika career yangu, kwa sababu ilikuwa inahusisha pia career yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni mambo ambayo yamepita, yamepita. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema ni kama somo, kwa sababu sasa hivi niko kwenye mahusiano lakini sipendi kuweka public.
Kuna namna yote ilikuharibia?
Yeah. Of course somehow, kwa sababu kuna watu wangu wa heshima walikuwa tunaheshimiana na nini, somehow ilikuwa vile, lakini naweza kusema ni watu waelewa na wananijua mimi vizuri ni mtu aina gani. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa wao kuelewa. Yeah.
Okay. Neno moja kwa Alikiba ambaye sasa hivi anatuwakilisha, yupo kwenye tour Marekani, right?
Yeah, yuko USA.
Yes. Neno moja kwa brother.
Naweza kumwambia kwamba aendelee kupiga show kubwa huko alipo, sisi tunamwombea na tunampenda sana. Yeah, hivyo tu kwamba.